Sote tumeshuhudia, tumeona eneo ambalo palitokea ajali iliyopelekea vifo vya wenzetu. Jambo ambalo mimi nitawaomba kwenu. Sasa hivi huu mgodi huu tunaufunga kwa muda. Kipindi hiki ni cha mvua, kwa hiyo eneo hili ni hatarishi. Ninawaomba tuzingatie usalama kipindi chote cha uchimbaji wa madini. Tunaufunga kwa muda usitumike mpaka hapo kipindi cha masika kitakapokwisha na vile vile tutakapojiridhisha usalama wa ule mgodi. Niwaombe sana kwa sababu maisha yetu pia yana thamani. Maisha yetu yana thamani, inabidi tuyajali maisha yetu. Kwa hiyo tunaufunga huu mgodi kwa nia njema tu, kwa sababu tunaona kwa hali ilivyo sasa hivi ni hatarishi. Tunaufunga kwa nia njema kipindi hiki cha masika kitakapokwisha, tutakapoingia kipindi cha kiangazi, tutakuja pia tuchunguze. Tukijiridhisha kama ile hali sasa imekuwa vizuri, basi tutaamua vinginevyo, aidha kuendelea na uchimbaji eneo hilo au kutoa zaidi utaalamu zaidi wa kitaalamu ili madini yaliyoko hapa yaendelee kuchimbwa. Kwa hiyo naomba sasa hivi tuendelee kuheshimu agizo langu hili kwa lengo tu la usalama wa maisha yetu na sio kitu kingine. Tunatambua kwamba nanyi pia mnaona kuna umuhimu wa kutafuta madini haya kwa sababu ni sehemu ya kupata kipato cha kujikimu kimaisha. Lakini kipato na uhai vyote viendane kwa pamoja. Niwashukuru sana na washukuru tena kwa kusaidia wale wenzetu ambao walipata maafa. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja na kutoa taarifa pale panapotokea kuna dalili ya hatari au hatari kwa namba za simu ambazo tumekwisha zitoa. Lakini na mimi niwaombe, pamoja na kama tumefunga huu mgodi huu, kama pia kuna maeneo mengine yanaonyesha dalili za kuwa na hatari, vidokezo vya hatari, tusiende kuchimba. Sio mpaka tumsubiri mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa madini aje aseme. Sisi wenyewe tu tuangalie, je, hapa panafaa kuchimba kipindi hiki cha masika? Na niwaombe wale wenye leseni wote, basi hata wanapotoa maagizo kwa wachimbaji wadogo wadogo waangalie na usalama wao. Sio tu kumwambia wewe mchimbaji mdogo chimba hapa. Maana nasikia kuna lugha za sebleni, kuna lugha za chumbani. Hapana. Kuna koleo tatu. Mwache kama ameona hapa hapafai, pamoja na kwamba wewe ndio mmiliki wa leseni, usimwagize kwenda kuchimba eneo ambalo unajua kabisa huyu kijana anaenda kuchimba mahali. Mwambie bwana bosi, mimi naona leo hapa kwa kweli hapana. Bora niende eneo lingine au nimtafute mtu mwingine, kwa sababu roho ni hii. Nani ana roho ya spare hapa? Tumetembea nazo hapa. Usalama kwanza.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.